Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatoka kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumsihi Mungu ya kwamba mashambulizi yoyote kwenye mazingira yetu yoyote mwezi wa 9, kwamba pasiwepo na mashambulizi yoyote kwetu, wala pasiwepo na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Na adui akaweka hofu akatutawala akatupiga. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Tunaenda kumwomba Bwana. Ukiangalia huu ni mpango hao walikuwa wanautengeneza ya kwamba wamfuate wakati mfalme akiwa amechoka. Tunaenda kumwambia Mungu, mwezi wa 9 adui hata tufuata na kufanikiwa hata tukiwa tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ulisi wa Mungu unapochoka, yeye Mungu hutia nguvu. Ya kwamba hata katika kuchoka kwetu adui asitengeneze mazingira ya kupanda hofu yoyote ile. Kwa sababu huyu aliona ili afanikiwe ni amfuate mfalme akiwa amechoka. Na alijua akimfuata mfalme akiwa amechoka atamwekea hofu. Akishamwekea hofu watu watamkimbia, na watu wakishamkimbia kupitia ile hofu atampiga. Tunaenda kumwambia Mungu, vitu vyetu havitatukimbia mwezi wa 9. Wale watu watuzungukao ambao Mungu amewaandaa hawatatukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Adui wala hatatuwekea hofu yoyote ili atupige. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna vita yoyote ambayo adui atatumia mlango wa hofu atatupiga na kufanikiwa. Amen. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya rehema zako. Mimi niko mbele ya uso wako, niko mbele ya kiti chako cha rehema. Moyo wangu umekukimbilia wewe katika makesha haya na jioni hii ya leo, e Bwana, ikiwa ni siku yangu ya pili ya mfungo, moyo wangu umekukimbilia wewe, moyo wangu umekukimbilia wewe, moyo wangu umekukimbilia wewe, ili nisiaibike milele, ili nisiaibike milele. Asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umenipa ya kuja mbele ya kiti chako, kiti cha rehema, e Bwana. Asante kwa sababu ni kwa upendo wako mpaka leo nipo, ni kwa upendo wako mpaka leo ninaishi, ni kwa upendo wako mpaka leo ninakutukuza. Ninasema katikati ya miungu hakuna Mungu aliye mkuu kama wewe, katikati ya vyote hakuna baba kama wewe. Wewe ni Baba Mungu utunzaye maagano, Mungu ukumbukaye ahadi, Mungu uliye na ukuu, Mungu uliye na uaminifu, Mungu uliye na uweza. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu. Ninauliza jioni ya leo, nisipokupa wewe sifa na shukrani, sina pengine pa kupeleka. Ni wewe unayestahili. Ndio maana hata Yesu Kristo alipokuwa akituelekeza namna ya kuja mbele ya uso wako, alituambia tunaposali na tuseme na Hii ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni akasema tulisifu jina lako na kulitukuza, akasema jina lako litukuzwe. Na mimi jioni ya leo ninalitukuza jina lako, ninalisifu jina lako. Pokea heshima Baba, pokea adhama, pokea heshima, pokea heshima. Heshima na utukufu vina wewe. Umeniumba nikusifu, umeniumba nikuabudu, umeniumba nikusifu, umeniumba nikuabudu. Na mimi katikati ya abudu, moyo wangu unanyenyekea mbele ya uso wako, nitwae hivi nilivyo, mimi niliye wako. Ee Mungu wa haki, rehemu mwezi wangu wa tisa, rehemu mwezi wangu wa tisa, rehemu mwezi wangu wa tisa. Palipotengenezwa mazingira yoyote katika mwezi wa tisa, sio mazingira yoyote yale yaliyobeba haki niliyotengenezewa mwezi wa tisa yabebe kuchoka kwangu. Sema kila hali niliyotengenezewa, kila hali iliyotengenezwa, sema nauleta mwezi wa tisa, naleta tarehe zote zilizoko mwezi wa tisa, naleta tarehe zote zilizoko mwezi wa tisa, naleta kila sekunde, kila dakika, kila dakika, kila lisaa lilioko mwezi wa tisa ambalo Mungu limetengenezwa, limetengenezewa kubeba mazingira ya nafsi yangu, moyo wangu kuchoka, kila uhalali, kila uhalali ulioko kwenye ulimwengu wa roho ambao adui asiyetaka mimi kuwa na ushujaa mwezi wa tisa, ambao adui ambaye amekusudia nisiwe na ushujaa mwezi wa tisa, nisiwe na ushujaa wa kukabili kile kilichopo mbele yangu, amenitengenezea mazingira ya hali ya nafsi yangu kufika mahali nikachoka, nafsi yangu kufika mahali nikakata tamaa, ili aweze kunitawala. Sema na mimi, nasema na mazingira ya mwezi wa tisa, sema kwa damu ya Yesu. Nasema na mazingira ya mwezi wa tisa, damu ya Yesu, damu ya toba, damu ya rehema iende kwenye malango ya mwezi wa tisa. Ninaombea toba kila uhalali ulioko kwenye mwezi wa tisa, kila mazingira yaliyobeba kuchoka kwangu, kila mazingira yaliyobeba kukata tamaa kwangu, yaliyoandaliwa mwezi wa tisa, katikati ya hiyo ghadhabu ya kuchoshwa, kukata tamaa, damu ya rehema iende mwezi wa tisa, iende kwenye mazingira yaliyoko mwezi wa tisa. Damu ya rehema iende kwenye mazingira yaliyoko mwezi wa tisa. Damu ya rehema iende kwenye mazingira yaliyoko kwenye mwezi wa tisa. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya Yesu iende kwenye mazingira yaliyoko mwezi wa tisa. Kila mazingira yaliyobeba kurudi nyuma kwangu, yaliyobeba kuchoka, yaliyobeba kukata tamaa, damu ya Yesu iende kwenye mazingira yangu ya mwezi wa tisa. Sema na sema na mazingira ya kwamba kuchoka si sehemu yangu. Nasema na mazingira ya kwamba kuchoka si sehemu yangu. Nasema na kila matokeo yaliyoandaliwa mwezi wa tisa ili nichoke. Sema na sema na matokeo Yaliyotengenezwa mwezi wa 9 ili moyo wangu uanguke, ili moyo wangu ukose ujasiri, ili moyo wangu uchoke. Peleka damu ya Yesu juu ya kila matokeo uliopangiwa mwezi wa 9 ili moyo wako uchoke. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya mwana kondoo, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo katika mwezi wa 9, peleka damu ya mwana kondoo. Ipeleke hiyo damu ya mwana kondoo, ipeleke hiyo damu ya mwana kondoo, ipeleke hiyo damu ya mwana kondoo. Korabashaka rabasa, koramasaka nakaramanda, korimanda ramashata rabako, korimanda ramashata rabasokoda, korimanda ramashakata raba, korimanda ramashanda ramasakata, korimanda ramanda kandaya, korimanda ramashanda raha, korimanda rabasokotia, korimanda ramanda, korimanda ramanda, korimanda ramashata raboko, korikataya basaka raba, korimanda ramando korabashaka. Ibereke damu ya Yesu, ibereke damu ya Yesu. Kora masata, korimanda rataya mandoro. Baba, tunasema na marango ya mwezi wa 9, korikataya basataya, korimanda rabasatara bataya, korimanda raboso kotia mandara, korimanda rataya basataya, korikataka raboso koti, korikatara basakata, korimanda raboso kotia mandoro, korikatara basataya. Kila matokeo yaliyotengenezwa karabashataya, kila matokeo yaliyobebeshwa ubaya, kila matokeo yaliyobebeshwa ubaya, kila matokeo yaliyobebeshwa ubaya, kila matokeo yaliyobebeshwa ubaya kinyume na sisi katika mwezi wa 9, yale matokeo korabashatara, korimanda ramasoko, korikatara bosataya, korikataya masataya, korikatara basataya, yale mazingira yaliyotengenezewa hali yetu ya kuchoka, yale mazingira yaliyotengenezewa hali yetu ya kuchoka, yale mazingira yaliyotengenezwa hali yetu tuchoke, tupoteze mwelekeo, tuchoke, turudishwe nyuma. Tunaiachilia damu ya mwana kondoo, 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 tunaiachilia damu ya kanisa, tunaiachilia damu ya mwana kondoo iende kwenye hayo mazingira, iende kwenye hayo mazingira, iende kwenye hayo mazingira, iende kwenye hayo mazingira, iende kwenye hayo mazingira. Korika bashatara basataya, korikatara basataya, korikatara basataya, korikatara basataya, kila karabosokoya, koringanda ramando robo, korikatara basataya, kila mazingira ya kuchoka tulioandaliwa mwezi wa 9, tunarabashatara basataya, korikamasakata, korimasanara mazotaya. E Mungu uliye hai, korimasatara basataya, shughulika na mazingira ulioandaliwa mwezi wa 9, shughulika na mazingira yasibebe kuchoka. Ramashatara basataya, maana vita ulionayo langoni inataka uchoke ili upigwe. Maana vita ulionayo langoni unataka uchoke mwezi wa 9 ili upigwe, lakini Mungu ametupa neno. Karabashatara basataya, korimandara masataya mandoro bozada. Oh, mfalume yuko kwenye kazi zake na ajui ya kwamba kuna watu wamejiandaa, wanasubiria achoke wampige. He Mungu uliye hai, hatujui mwezi wa 9 kuna matokeo yapi orobosatara, lakini tunalo tumaini ya kwamba ramasatara bazara orobosatara mazara korimanda rabashata korimanda rabasaka korimanda ya masho koripa korikata korikata Korikataya masandarama, korimanda rabasatayaba, korimanda rabosokodia masanda, korikatarabasataya mandorobosanda. Oh, ipeleke damu ya Yesu Kristo ya kwamba ni maamuzi gani yaliyoko mwezi wa 9 ambayo yatatengeneza hali ya moyo wako kuchoka ili upigwe, ya kwamba kuna matokeo gani yako mwezi wa 9 ambayo yatatengeneza mazingira ya moyo wako kuchoka ili ushambuliwe. Rabo satarapakata korimanda ramasakata korimanda ramasataya. Oh, fungua moyo wako mbele za Bwana, ipeleke damu korabashatarabasa korimanda ramandokataya korimanda rabasataya korikatakata korikatakaba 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 manda rabasata korikanda rabasata ya mando. Kuna kitu kinatengenezeka, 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 kuna kitu kinatengenezeka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinapikwa, kuna kitu kinapikwa, kuna kitu kinapikwa, kuna kitu kinapikwa, kuna kitu kinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Rapa shata rapata rakatakatakapa rakatakatakata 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 rakatakatikabo korakatayabo korakatakabota kotakatakataya korikanda rabo sokoti korimanda rabashata korimanda rabasataya korikatakataya masata korikanda raboto korikataya masata korikatakabosokoti korabashata raba korikatarabashata korimanda ramasataya. E Mungu, tunasema na mazingira ya mwezi wa 9, tunasema na mazingira ya mwezi wa 9, tunasema na mazingira ya mwezi wa 9, tunasema nayo mazingira ya Bwana ya mwezi wa 9, ya kwamba ni wapi walipotuandalia mtego ili tuchoke watushambulie, ili tuchoke waturudishe nyuma. Korabashatarabasata, damu ya Yesu ikashughulike na matokeo ya mashatara bosataya. Damu ya Yesu ikashughulike, damu ya Yesu ikashughulike, damu ya Yesu ikashughulike. Oh, rabashatara bataya korimanda rapotoko korimanda rapotokotia korimanda rabashatara korimanda kandaya. Jesus, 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 blood of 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 Jesus, blood. Koramashatara, Korimandokota, Korimanda Rataya, Korimanda Randia, Korimanda Rataya, mipanda rataya, mipango iliyoandaliwa mwezi wa 9 ya kwamba tuchoke, mipango tuliyoandaliwa mwezi wa 9 ya kwamba tuchoke, tupoteze mwelekeo ili watu rabashatara. Mungu aliye hai, tunashughulika na mipango yao iliyoandaliwa mwezi wa 9, tunashughulika na mipango yao iliyotengenezwa mwezi wa 9. Korima shatara basataya, ile mipango tuliyotengenezewa kwenye familia, mipango tuliyotengenezewa kwenye kanisa, mipango tuliyotengenezewa kwenye uchumi, mipango tuliyotengenezewa kwenye ndoa, kuolewa au kuoa, mipango iliyotengenezewa kwenye lango la elimu, mipango iliyotengenezwa kwenye lango la kazi za mikono, inayolenga uchoke ili ushindwe kwenda mbele, inayolenga ili uchoke ili waweze Shambulia toroko zataya koroko zataya koroko zataya korakataya mashanda korimanda ramashanda. Mungu, tunaukabili mwezi wa 9 kabla tujafika, lakini tunaukabili e Bwana ili tuweze kuvuka ramasatara basataya popote wanapokaa sasa hivi Bwana, na wanafanya vikao vyao popote wanapokaa na wanatengeneza ajenda zao ya kwamba tarabasataya korimanda ramashanda korimanda rabosoko korimanda randaya. E Mungu, ikiwa ndugu zangu walichoka, mimi nakataa Bwana koramasatara basata. E Mungu, mipango niliyoandaliwa kwenye utumishi ulionipa, mipango iliyoandaliwa kwenye uchungaji ulionipa ili kunidhoofisha e Bwana, ili waweze kutawala. E Mungu, ninakuomba siku hii ya leo e Bwana, kabla sijaingia kwenye mwezi husika, nimetanguliza sauti yangu na moyo wangu mbele ya kiti chako cha rehema e Bwana. Batilisha hila zao, batilisha mipango yao ramasanda rapata, maana kuchoka si sehemu yangu, maana kuchoka si sehemu yangu. Ramando kotakapa korabashatarapa korabashatarapaka koramanda kanda ya mando korikataya basakata korakatakabata koramanda kanda korikataya basa koramanda kataya koramanda kanda korimanda ramando kotia korakataka korakataka korimanda randa korimanda ramando korikatakata korikanda ramasataya. Kata mipango yao ambayo inataka kutengenezea hali ya kuchoka. Koramanda rataya korabashatarabata korimanda rabataya. Yes, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, najua umeniumbia moyo wa kishujaa, lakini siku zote adui hutafuta kunichokesha ili anipe hofu aweze kunitawala. Na mimi nasimama leo, na mimi nasimama leo mahali palipobomoka, hata kama baba zangu wa vizazi na vizazi, huu mlango wa kuchokeshwa na hofu ikatawala, wakapoteza nafasi zao. Nisikilize kwa makini hapa, nataka uombe kwa kumaanisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hao watu wanapanga mpango wa kumvizia mfalme akiwa amechoka, alafu wamwekee hofu ili wampige. Manake walikuwa wanataka nafasi ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaenda kuomba kama vichaa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona wewe ahueni yako ni kupiga ngumi ukuta kaupige ule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uombe kama kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote wakishakuchokesha wakakupa hofu, Bwana Yesu asifiwe, wanachukua nafasi yako. Shida haikuwa mfalme, shida ilikuwa kiti cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mwezi wa 9 tunaenda kutawala na kumiliki kwa sababu ya ushujaa ambao Mungu ametupa. Kwa tunapoenda kumiliki, lazima hofu waitafutie mlango kwetu ili tusikae kwenye viti. Tunataka mwezi wa 9 tukae kwenye viti. Haijalishi tutakaa huku tukitoa jasho, lakini tutakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema ninavaa sasa. Ninavaa sasa Silaha za vita, silaha za vita, iwe ndio wanatengeneza mpango wao, iwe tayari washautengeneza. Maana hii ni vita ya nafasi, maana hii ni vita ya kiti. Ikiwa mfalme yuko kwenye utawala na hawa wakakaa kwenye kitabu cha Samuel, wakatengeneza mazingira, wakasema tutamfuata akiwa amechoka, akiwa amechoka tutamwekea hofu ili tumpige, tuchukue kiti chake. Na mimi Bwana, najua mwezi wa 9 kuna kiti changu, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye maendeleo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye eneo lolote lile lililobeba utambulisho wangu katika ukubwa na katika umaana, katika ukubwa na katika umaana. Na hapo hapo adui na yeye amekaa anasema lazima niangushe kwa kunitikisa, kwa kunichokesha, kwa kuniwekea hali ya kuchoka, ili anipige, ili anitawale. Sema nasimama mahali palipobomoka, nikiwa na damu ya Yesu, nikiwa na damu ya Yesu, nikiwa na damu ya Yesu. Kila makubaliano yao ninayapangua leo, ninayapangua leo, ninayapangua leo. Sema kila makubaliano, walikuwa na lugha moja ya kwamba waning'oe kwenye kiti, wanitoe kwenye nafasi, kwa kunichokesha moyo wangu na kuniwekea hofu, nione sifai tena, nione siwezi tena. Lakini mimi, tamka jina lako, lakini mimi John Christopher Sembatwa na nyumba yangu na madhabahu hii pamoja na Pastor Sunbella na mke wake na nyumba yake na watumishi wote wa hii madhabahu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninashinda mazingira ya kuchoka kwa kukabiliana na maneno, makubaliano yao walioyaweka ya kwamba sitavuka, sitapata chochote mwezi wa 9. Sema ewe nafasi yangu wanayoitafuta, sema ewe nafasi yangu mnaokesha usiku na mchana mkitafuta hiyo nafasi hamtaipata. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mazingira ya kuchoka ninayapangua, ninayapangua. Sema miguu yangu haitaongozwa kwenye mazingira ya kuchoka, miguu yangu haitakamatika katika mazingira ya kuchoka. Sema kwa damu ya Yesu, miguu yangu haitakanyaga katika mtego wa kuchoka. Sema miguu yangu haitakanyaga kwenye mtego wa kuchoka. Sitafanya maamuzi yatakayonichosha, sitafanya maamuzi yatakayonirudisha nyuma. Sema yatosha juu yangu, sema yatosha juu yangu, yatosha juu yangu, yatosha juu yangu, yatosha juu yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa, kwa njia moja wataenda, kwa njia saba watatoka. Sema kwa damu ya Yesu, katika malango ya mwezi wa 9, mnapoweka mazingira ya kunitawala, kuniondoa, kama vile kwa njia moja mmekimbilia mwezi wa 9, ndivyo kwa njia saba tawanyikeni katika lango langu la mwezi wa 9. Sema tawanyikeni katika lango langu la mwezi wa 9. Hiyo hofu mlioitengeneza, nataka tarehe moja nikutane na hofu mpaka mwisho wa mwezi. Mimi ninasimama na kusema kwa damu ya Yesu, kwa kupigwa kwake damu ilinipa ushindi, kwa kudhalilika kwake damu ilinipa nafasi. Nasema kutumia damu hiyo, mwezi wa 9 hautabeba wewe hali ya hofu, hautabeba wewe hali ya hofu, iwe ni tarehe moja, iwe ni tarehe 2, mpaka mwisho wa mwezi. Mazingira ya nyumbani kwangu hautanipa hofu, Mazingira ya kanisani hautanipa hofu. Mazingira ya kazini hautanipa hofu. Mazingira ya afya yangu hautanipa hofu. Mazingira ya uchumi wangu hautanipa hofu. Sema kwa damu ya Yesu, napangua miba yote iliyowekwa ili nichomechome nipate hofu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ile mbegu nyingine ilianguka kwenye miiba, haikutoa mazao. Safari hii hata mkianguka njiani ili mnipe hofu, nyinyi mbegu ya hofu hamtanikamata, hamtagusa chochote, hamtagusa chochote. Sema safari hii zero, safari hii ni kushindwa kwenu. Ewe hofu hautanizuia, ewe mbegu ya hofu hautanikamata, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, hiyo mbegu ya hofu inayotaka kunitawanya iniondolee watu ambao wamebeba majibu yangu, wamebeba maswali ya majibu yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Samuel ya kwamba hiyo hofu itasababisha watu wamkimbie mfalme. Sema kwa damu ya Yesu, kila hofu inayotengenezwa, kila aibu iliyotengenezwa ili nipate hofu, kila aibu iliyotengenezwa ili nipate hofu, ili watu wanikimbie, watu wakae mbali nami. Sema kwa damu ya Yesu haitafanikiwa, kwa damu ya Yesu haitafanikiwa. Sema kazi haitanikimbia, uchumi hautanikimbia, biashara haitanikimbia, hakuna kitakachonikimbia, hakuna kitakachoharibika. Sema kwa damu ya Yesu, matokeo ya walioyaandaa ili yanitese mwezi wa 9 yanabadilika sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema pando la hofu hautanikaa ndani yangu, pando la hofu halitanikaa ndani yangu. Sema sikiliza madhabahu ya nyumbani kwa baba yangu, sikiliza madhabahu ya nyumbani kwa mama yangu, sikiliza madhabahu ya wasiotaka mema. Sema sikiliza madhabahu ya watu wasiotaka mema. Sema enyi mnaosubiria aibu yangu, enyi mnaosubiria kiti changu kuondolewa, enyi mnaosubiria mabaya yaniangukie kwa sababu ya hofu, sikilizeni leo. Kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini mwangaza wake ni mapambazuko. Na mimi nauona mwangaza katika mwezi wa 9. Sema mazingira ya hofu hayatabebeshwa kwangu, hayatabebeshwa katika vitu ambavyo vinatakiwa viwe kwangu. Play, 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 play. Jesus, Jesus, Jesus. Zanda Ramasataya. Raposokotika Basata. Rabasataya Manda Rabazarara. Koroko Zataya Bashatara. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mazingira yaliyobebeshwa hofu ili wachukue nafasi yangu, kila mazingira yaliyobebeshwa hofu ili wachukue nafasi yangu, kila mazingira yaliyobebeshewa hofu ili nianguke, ili nikandamizwe, ili nitolewe kwenye nafasi, ninasimama leo mbele ya uso wa Bwana, ninasimama leo kinyume na hayo mazingira, ninasimama leo kinyume na hayo mazingira, hata kama walabasataya korimasataya koribataya koribasata koramasata korimataya koribasata korimasataya korimasataya koribasataya. Oh, semesha hayo mazingira yasipitishe hofu, semesha hayo mazingira yasipitishe hofu, semesha hayo mazingira yasipitishe hofu. Orabasatara basataya Maana mwezi wa 9 umebeba utambulisho wako. Mwezi wa 9 umebeba ushujaa wako. Mwezi wa 9 umebeba utambulisho wako, umebeba ushujaa wako. Ria baba, ria baba, ria baba, ria baba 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 baba. Huu mwezi wa 9 ni mwezi wa kukabiliana na mambo yaliyoshindikanika, ni mwezi wa kukabiliana na mambo yaliyokufa, ni mwezi wa kukabiliana na mambo ambayo hayatakuwa mepesi. Ndio maana Mungu lazima atuvishe moyo wa kishujaa, lazima atuvishe moyo wa kishujaa. Watakata korikabasataya korimandarabasataya. Mwezi wa 9 ni mwezi wa ajabu sana, ni mwezi atarabasa korimatarabasataya korimataya mandara. Kuna watu lazima wakakanyage kwenye viwango vipya, lazima wakakanyage kwenye njia mpya. Mwezi wa 9, it is another month, it is another month. Witoroboshatarabata korimataya basata. Oh Mungu, nasafisha mazingira ya kwenye biashara zangu, nasafisha mazingira ya kwenye kazi za mikono, kwenye kazi za uchungaji, kwenye kazi zote Bwana. Korobosataya mandara korimataya basataya korimandarabata. Uhakika nilionawe Bwana ya kwamba mimi ni shujaa na ni lazima nivuke. Korobasatara korimandarabasa korimandarabasataya. E Mungu liye hai, wao wana mbinu zote za kutuangusha, wao wana njia zote za kutuweka chini, lakini sisi tuna msalaba, sisi tuna msalaba e Bwana. Oh, rataya masataya. Yesu paka unaenda kwenye mti wa msalaba, ulishinda hofu kuu, ulishinda hofu kuu. Mazingira yako kuruhusu, maana wote walikukataa, watu wote walikaa mbali na wewe, watu wote walikaa mbali na wewe. Wanafunzi wako hukuwaona tena, wazazi wako hukuwaona tena. Hofu ilitawala, lakini jogoo akawika, jogoo akawika. E Mungu aliye hai, mwezi wa 9 jogoo amewika, lazima tuakae katika ushindi e Bwana. Karabasataya korimandaramando kori baba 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 kori baba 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 jandaratakata korikatarabasa korimandarandaya mando korikatakata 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 korikatakata. Oh, kuna watu majina yao yanaenda kupandishwa mwezi wa 9. Kuna kampuni mwezi wa 9 tunaenda kupandishwa. Kuna utumishi mwezi wa 9 unaenda kutarabasha. Oh my Jesus, oh my God, oh my Jesus. Kanda kata kanda kanda kete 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 kete. Hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu. Maana sisi sio wa kushindwa. Kama sisi sio wa kushindwa, hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu, hofu si sehemu yetu. Shatatatata patata ya bado korimanda raposa kata katarabasata korimanda rataya groposa. Yesu Kristo, ulipowekwa kwenye mti wa msalaba ulikwisha ishinda hofu, ukasema mapenzi yako Bwana na yatimie. Mwezi wa 9 hakuna hofu itakayoharibu uchumi wetu, hakuna hofu itakayoharibu kazi za mikono, hakuna hofu itakayoharibu familia, hakuna hofu itakayoletwa magonjwa, hakuna hofu itakayotuua. Korabashatara korimandarataya. Hata kama upelekwe mahali na uwe ni peke yako, hauna msaada wowote, oh, utakumbuka siku ya leo ambao nimekwambia Mungu hajaumbia moyo wa uoga ndani yako, amekuumbia moyo wa ushujaa. Oh, wakati uliokubarika kwa ajili ya ushujaa ulioko ndani yako ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa.
My Jesus. Mandaraba sataya. Nafsi yako imekandamizwa sana. Moyo wako umekandamizwa sana. Kuna ujasiri ambao waga unaukosa. Kuna ujasiri ambao waga umepunguka kwako. Kuna ujasiri ambao waga unaukosa. Kuna ujasiri ambao waga umepunguka kwako. Lakini nimetumwa neno la Bwana hitaraba zataya, ya kwamba hawatachukua kiti chako, hawatachukua nafasi yako, hawatachukua kiti chako, hawatachukua nafsi yako. Karababa sataratara korimanda ramando koribata korimanda rataya korimasatara basataya korimandarataya koribataya basataya.
Moyo wangu usibabaike, unaye Mungu ni mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote.
Huu si wimbo tu, yafanye kwa maombi yako. Mkuu sana.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu ni mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni kaingia rohoni mwangu, kanipa kutu, kaniambia ewe mwanangu, kaingia kanipa kutulia. Yesu kaniambia, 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 yes, kaingia. Wow, wow. Ananiambia, ananiambia, inua mikono yako juu, mwambie tena, yes, wewe ni yote kwangu. Ah, hey, Yahweh. Inua mikono mwambie Bwana, sema hey Yahweh, wewe ni yote kwangu. Sema hey Yahweh, Yesu wewe ni yote. Ah, sema hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh. Whoa, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh. Bila wewe ningekuwa wapi? Wewe ni yote kwangu, wewe ni yote kwangu Yesu. Yeah, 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 yeah. Sema na Bwana, sema na Bwana, yeah, hallelujah. Oh, oh, yeah, yeah. Ningekuwa wapi?
Mpe Yesu makofi.
Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Mpe Yesu makofi.
Hey, Yahweh, ningekuwa wapi? Hey, Yahweh,